Sisi tuna misukumo kama miwili. Kwanza, mwezi Machi ni mwezi wa wanawake duniani. Tulivutwa na ile hisia zetu zilivutwa na waziri mkuu alivyokuja kumtembelea Miriam. Tukakuta hali aliyokuwa nayo sio nzuri na shida kubwa ni sehemu ya kukaa. Kwa hiyo tukasema kwa sababu huu ni mwezi wa wanawake, tumsaidie mwanamke mwenzetu Miriam na pia tusupport ile mchango wa waziri mkuu. Waziri mkuu ametoa mchango, kwa hiyo kutakuwa na mahitaji mengine zaidi ambayo ni simenti. Kwa hiyo tukaona tuchangie pale alipotoa waziri mkuu na sisi tuweke mkono wetu. Huwa tunafanya kwa watu mbalimbali kupitia programu yetu ya kusaidia jamii au ya uwekezaji katika jamii. Kuna watoto wanalipiwa bima Tanga, kuna wazee tuliwasaidia mwaka jana, kuna wanafunzi wa Pongwe tuliwasaidia mwaka jana, mbali na ujenzi mwingine mwingine mdogo mdogo ambao tunafanya kusaidia ujenzi wa madarasa, shule, vituo vya afya na mambo ya mazingira ya uhifadhi wa mazingira. Simenti tuliyoileta ina thamani ya 3,840,000 ambayo ni mifuko 300. Tumeleta hapa Mombo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Miriam. Wadau wengine ninachowaambia ni kwamba ujenzi wa nyumba sio simenti peke yake na sio matofali peke yake. Kunahitajika nondo, kunahitajika mabati, kunahitajika milango na madirisha, kunahitajika rangi. Naongea hivi kwa sababu kuna viwanda vya mabati, kuna viwanda vya nondo, kuna viwanda vya rangi, kuna watengeneza furniture, vitu kama vioo, mabomba, yote hivyo vinahitajika kwa nyumba kuwa kamili. Kwa hiyo sisi tumemsupport waziri mkuu baada ya kutoa kiasi kile cha fedha, na sisi tukasema tutoe simenti, tunaomba na wadau wengine waunge mkono.
Kweli nimefurahi sana na nimewapenda, na washukuru Mungu awabariki, watakacho tafuta wapate na wasaidie na wengine pia. Wanaonisikia na wanaoniona wasisite kunisaidia, wawe pamoja na mimi, nawapenda sana.
Huyu ni mlemavu toka amezaliwa mpaka sasa ana miaka 25. Kwa kweli namshukuru sana, Mungu amijalie muendelee hivyo hivyo, viti vyenu vitawekwa kule mbinguni, mtakwenda kumwona Mungu. Kwa kweli mimi nawaambia wadau wengine, ikiwezekana wasiache kumwangalia Miriam, mwenye chochote cha kuweza kumsaidia amsaidie.
Mimi niwashukuru sana Simba Cement kwa ujio wenu kwa ajili ya kumkumbuka binti yangu Miriam. Kwa kweli nawashukuru sana. Miriam alikuwa na uhitaji sana. Hivi kuwaona leo imekuwa ni furaha. Nadhani hata mkimtizama sura yake imejaa tabasamu, kwa sababu anaamini kile ambacho alitegemea sasa kinakwenda kupatikana vizuri kabisa. Mimi niseme tu ninawashukuruni sana. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Pale ambapo mumetoa basi Mungu awaongezee mara mbili zaidi. Kila hatua mtakayopiga Mungu aibariki mara mbili zaidi. Kwanza nitoe shukrani pia kwa waziri wetu mkuu. Alianza yeye kwa 5 milioni ambazo alitanguliza. Tunashukuru na nyie pia ujio wenu huu umetuongezea nguvu, lakini uhitaji bado upo tunaamini, kwa sababu vifaa vingi vya kiujenzi hapa bado vinahitajika. Nyie mmekuja na simenti, Mheshimiwa tano alizoleta alitangia kwa vitu vingi vingine, lakini bado kuna vitu kama mabati, nondo na vinginevyo. Simba Cement tuwashukuru pia, mmetupa sapoti kubwa sana ya kutupatia mchoro wa ramani wa jengo hilo. Kwa kweli nawashukuruni sana.
Sisi kama serikali tumekuwa tukisaidia watu mbalimbali katika wilaya ya Korogwe, na kwa upande wa Miriam tunashukuru kwa sababu mmezungumza kwamba ametoa ramani, na katika eneo ambalo limepangwa la ujenzi tumeliona bado ni dogo. Kwa hiyo kama serikali kupitia mkuu wa wilaya tunatafuta eneo lingine ambalo ni la shule ya msingi, eneo kubwa ambalo linaweza likawa 40 kwa 40 ili Miriam ajengewe nyumba kubwa. Kwa hiyo kwa hapa tunamwambia mwenyekiti asiendelee na ujenzi mpaka tupate eneo ambalo litakuwa ni zuri na ni kubwa kwa ajili ya Miriam. Kwa hiyo tuwashukuru na tunaomba itakapowezekana wakati mwingine muweze kuwasaidia watu wengine pia katika wilaya ya Korogwe na tarafa ya Mombo, kwa sababu wenye uhitaji ni wengi. Ninapowaambia shule ya msingi inaitwa wapi? Not Fune.
Jitengeni, Tuna darasa la watoto walemavu ambao wako wengi, wabinti wapo wengi ambao wanahitaji pia mkubwa.
Vitengeni, Vitengeni.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Simba Cement, mkiwa mnatembelea watu wenye mahitaji, basi karibuni wilaya ya Korogwe tuweze kuwapeleka pia kwa wengine, tuweze kugusa maisha ya wengi zaidi kama tulivyogusa ya Miriam.
Bariki hata hao walokuja, umewaleta wewe Mungu na umewashika. Mungu naomba ukawabariki na kuwatia nguvu. Tunaweza kuachilia uwepo wako, utaweza kuwabariki na kuwatia nguvu, utaweza kuwapa afya, utaweza kuwafikisha salama. Mungu naomba ukawafikisha na wengine wapate kuwakumbuka, wengine sio mimi. Asante Mungu.